Gibson pamoja na Danston, mumeweza kuipata hiyo taarifa ambayo imeandaliwa na Catherine Muraget, na kwa kweli ni taarifa ambayo imechapishwa hata kwenye magazeti hii leo. Taarifa kama hii ya kukashifiwa kwa serikali, tunaona kwamba vijana walikuwa wa kwanza wakati walipojitokeza na hata kuandaa maandamano katika maeneo tofauti humu nchini. Sasa hawa ni maaskofu wa kanisa Katoliki wameweza kujitokeza na kutoa orodha ya yale ambayo wanaona hayaendelezwi vizuri. Je, matukio, taarifa kama hii yao imekuja wakati unaofaa ama hata wamechelewa?
Nafikiri kama unaishi katika taifa la Kenya kama sisi sote tunasema kwamba wamesema mambo ambayo ni kweli. Unavyosema labda walifaa kusema kitambo, lakini hakuna wakati mbaya wa kusema jambo lililo zuri. Kwa hivyo wamesema kwa wakati unaofaa, na kila Mkenya anapitia haya maisha na ugumu katika hali ya uchumi, na wanasema ukweli. Na nafikiri katika kuisuta serikali ni vizuri serikali jaribu kujiangalia na kuangalia yale mambo yaliyosemwa ili kujaribu kuboresha mambo kwa ajili ya maisha wa Kenya ambao wanazidi kuumia katika sekta mbalimbali. Naam.
Wakili, baadhi pia ya Wakenya wanaunga mkono baadhi yale ambayo maaskofu walisema hapo jana, lakini pia wanasiasa kwa upande mwingine, haswa wanaoegemea upande wa serikali, wanaona kwamba maaskofu ni kama kidogo wanahubiri injili upande mmoja, wakati upande mwingine siasa. Je, hali kama hii inatupeleka wapi kama taifa?
Asante sana Agnes. Kulingana na mimi makasisi wana haki ya kusema yale ambayo walisema na hawafai kukashifiwa na mtu yeyote, kwa sababu ni Wakenya na ni Wakenya ambao wanaishi humu Kenya na wanaona ile hali ya maisha vile inaendelea. Wanaweza kuona watu wakitekwa nyara, wakipotea, wengine hawajulikani walipo. Itakuwa ni kuwa mtu ambaye ana hisia ama mtu ambaye ajali ili uweze kunyamaza kwa yale ambayo yanaendelea. So kuyasema hayo ni mambo ambayo kulingana na mimi umeuliza kama wamekuja wamechelewa, ndio wamekuja wamechelewa, na ili uchelewe kuliko kutofika. Sasa wao ndio wanafika sasa. Na hii si hali ambayo kidogo inawashangaza Wakenya peke yake. Tuliweza kumwona rais wa Marekani, sio rais wa Marekani, ule Secretary of State wa Marekani pia naye aliweza kumpigia rais simu na kumweleza kwamba ile angalie mikakati ya hali ya kibinadamu katika nchi yetu ya Kenya, na baadhi ya mambo ambayo inakisiwa waliongea ni mambo ambayo ya watu kutekwa nyara. So ni mambo ambayo kidogo dunia chungu mzima wameweza kuyavalia njuga, na ni kitu ambayo kama Wakenya inatushangaza sana. Ni kitu ambayo inafaa iangaliwe kikamilifu, kwa sababu ikiwa kwamba bado kuna watu wanatekwa nyara kutoka kwa streets za Kenya na kila mtu amenyamaza, kidogo wanasema wakikujia Bobea, wakikujia Agnes nikiwa nimenyamaza, na sasa wakinikujia mimi
Labda itakuwa ni wewe.
Labda itafika
wakinikujia hakuna mtu atakuwa ambaye atakuwa anaongea.
wa kusema.
So makasisi wamefanya vizuri kuongelea hayo mambo. Siasa hii kukashifiwa na siasa kwamba wameanza siasa. Makasisi walikuwa siasa kutoka kitambo. Waliwasaidia hawa kuingia uongozini, hawakulalamika. Wao wameingia pale wakikashifiwa, sasa mahali wamekosea wanaanza kukashifu makasisi. Sasa kidogo hiyo sio kitu ambayo inafaa kushtua Wakenya. Ni kwamba tunafaa kukua Wakenya ambao tuko makini, na tusipokuwa makini basi tutaisha sisi wote na hakuna ambaye atatuongelea.
Bila shaka.
Ni kweli. Na wakati wanapokisema kile wanachokiona na kile ambacho wanaona hakiendi kwa njia ambayo ni nzuri, baadhi sasa wameanza kuitwa hata wakabila. Hali hii sasa inatuelekeza wapi? Kwa sababu hawatanyamaza, wataendelea kuzungumza, lakini kwa upande mwingine sasa wameanza kuitwa wakabila.
Naam.
Sasa kesho hatujui pia watambua wao ni nini.
Wajua, anayesema hivyo anajaribu kutetea upande wake. Wajua kila mwamba ngoma anavutia kwake. Kwa hivyo sasa huyu anajaribu kuleta labda huu mtazamo wa kikabila ili kujaribu sasa kumhusisha labda kama yule kasisi aliyetajwa, unasikia anasema kwamba wakati wa utawala uliopita hakusema sana, lakini mimi
Aliunga mkono.
nikikumbuka vizuri kasisi huyo Muheri amekuwa akizungumza tu hata kuanzia kitambo. Kwa Kwa hivyo huo ni msimamo mbaya sana wa kuonyesha kwamba labda wajaribu kuhusisha na ukabila, na ni mbinu pia ya kujaribu kuwanyamazisha wale ambao wanatetea wanajamii. Lakini nafikiri kwamba makasisi, kwa sababu ni watumishi wa Mungu, watakuwa na ujasiri na wataendelea, kwa sababu wao ni miongoni mwa wachache ambao wanaweza kusema angalau kukawa na uhakika kwamba huenda yale mambo mengine mazito yanayofanyiwa Wakenya wengine kama utekaji nyara na mengine huenda wasifanyiwe wao. Kwa hivyo ndio sauti ambayo kidogo inasalia na lazima wazidi kuzungumza kwa sababu ya kuokoa Wakenya walio wengi. Naam.
Wakili, sasa nikisalia kwako, hali hii kwa kweli sio hali ambayo inatoa taswira ambayo ni nzuri hata kwa mataifa ya kigeni. Inatuelekeza wapi wakati sasa lawama zimeanza kutoka hata katika sehemu ambazo, kwa sababu kanisa ina sauti kubwa, ina usemi mkubwa, tunaelekea wapi?
Tunaelekea mahali ambapo serikali inafaa kujihoji, iweze kujiangalia na iweze kutathmini kwamba wanawasimamia Wakenya, na Wakenya ni watu ambao wako na haki za kibinadamu. Hizi haki za kibinadamu zikiweza kudharauliwa, zikiweza kuwekwa chini, haki za kimsingi za kibinadamu zikipotea, hata serikali haitakuwa sawa, kwa sababu itafika mahali ni kila mtu anajitetea, na ikifika hapo hata serikali itakuwa ngumu sana kudhibiti Wakenya. So ni muhimu uangalie ile katiba ya Kenya na zile haki za kimsingi ambazo ziko katika ile chapter 4 ziweze kuangaliwa kwa kimakini, kwa sababu hiyo ndio kitu ambayo ile wanasema utaifa. Utaifa umewekwa katika ule msingi wa chapter 4, na iwapo utakuwa unadharauliwa na serikali kwa uongozini, kidogo itakuwa ni kama wanaifanyia ile katiba shere, na watu wakigundua hivyo itakuwa ni mbaya zaidi kwa serikali. So cha muhimu serikali ifuate sheria, iweze kuangalia zile haki msingi za binadamu, wasiweze kupita mipaka. Ikipita mipaka tushafika pale hapo 207 208 tuliweza kuona yale yaliweza kutendeka. Na ni muhimu tusiweze kurudi pale. Ikiwa ni serikali ambayo iko msingi wa mbele kueneza zile vitu ambazo kidogo katiba haikubali ama iruhusu, Wakenya pia watachukua sheria mikononi mwao, na hiyo itakuwa hali ngumu sana kwa serikali na tutaweza kupoteza maisha, na hatutaki kufika pale. So cha msingi na cha muhimu, hata zile vyombo vya dola, mataifa zingine wameweza kutoa, tumeweza kumwona balozi wa Marekani kujiuzuru hivi karibuni juma hili, na baadhi ya taswishi zilizomuelekeza pale ni kwamba yeye hakubaliani ama yeye asupport ile kauli ya wale mabalozi wengine kutoka zile mataifa za EU walikuwa wanakashifu serikali.
Juma hili.
Yeye alikataa kusaini ile mkataba kwa sababu pengine alikuwa na upendeleo katika serikali. But tukiona mkubwa wake ambaye ni yule katibu wa mataifa wa US Blinken akiweza kupiga simu, ndipo poso unajua kwamba mambo yamekuwa magumu kidogo. Na hiyo ilikuwa inatarajiwa ifanyike, kwa sababu mkubwa hapo akiwa kwamba akubaliani na wewe, ni vizuri ujiondoe. Sasa hii ni mambo ambayo katika ulingo wa kimataifa inasumbua watu wengi. Wa Kenya katika mle mtandao wa X wamekuwa wakitoa hisia zao, wamekuwa wakisema kwamba mambo hayaendi sawa, na kuna watu wanaona, watu wanafuatilia haya mambo. So sio kitu ambayo ni kama imetokea leo, ni kitu ambayo imekuwa ikiendelea na watu wamekuwa hawajafurahia haya mambo. Mwelekeo ni kwamba wacha serikali ifuate sheria na iheshimu haki za kibinadamu, hasa zile za kimsingi.
Hapo katika serikali kufuata sheria pamoja na kuheshimu haki za binadamu na haswa haki za kimsingi, kuna hoja moja ambayo ilijitokeza na sio jambo geni kwa Wakenya. Wanasiasa wengi, kama jinsi ambavyo imekuwa ikishuhudiwa na jinsi hata maaskofu walivyosema, wameendelea kuwadanganya.
Naam.
Mbona wanatudanganya? Mbona tunadanganywa?
Ni mbinu ya wao kujiendeleza mamlakani, kwa sababu ikiwa aliahidi kitu fulani na hana uwezo wa kutimiza, lazima tena aendelee kuuza tumaini ambalo halipo. Sasa tumaini lisilokuwepo ndio huo uongo sasa. Kwa Kwa sababu mwanasiasa aliahidi mambo ambayo hayawezi kutekelezeka. Na mimi najaribu kuona kwamba sijui inakuwaje kwamba wakati wa kutafuta kura inakuwa ni rahisi kusema mambo fulani fulani. Lakini wakati wanapopata vyeo inakuwa ni vigumu kutimiza, na huu ni ubinafsi upande wa serikali, kwa sababu wananchi wanafanya kazi yao, wajibu wao ni kuwachagua viongozi na wanawachagua, wanafanya kazi yao vizuri, lakini sasa wanawadanganya. Jambo la pili ni kukataa kuwajibika. Kukataa kuwajibika na pia kuona kwamba Wakenya ni pia wamekuwa hapo nyuma nyuma, Wakenya wamekuwa rahisi kudanganyika. Kwa hivyo wakidanganyika kwa wepesi hivyo, hata ukiwaambia kwamba huu ni uongo, Wakenya hawataki kukubali. Tutakumbuka nyakati za kampeni, mirengo yote miwili ilikuwa ikizozana kule kutafuta uungwaji mkono, na kuna ahadi zilizokuwa zikitolewa, wengine walikuwa wanakuja wanasema kwamba huu ni uongo mnaoambiwa, lakini Wakenya wameshikilia msimamo kwamba tunataka hapo hapo hapo. Kwa hivyo sasa mwanasiasa anapima, anaona kwamba Wakenya pia wanapenda kudanganyika, kwa hivyo anawaambia mambo ambayo wanataka wasikie.
Ni kupenda Wakenya tunapenda kudanganywa ama ni kutojihusisha sana na maswala haya? Tunasema tu kwamba wachana tu na huyu, acha tujihusisha na mengine. Ni kupuuza, tulikuwa rahisi, tulikuwa tunapuuza, ama ni kupenda tulipenda kudanganywa?
Tulipenda kudanganywa kwa sababu tuliambiwa. Wajua, tuliambiwa kwa mfano katika mirengo yote miwili, upande ule mwingine tuseme kwa mfano rais mstaafu, kuna zile kauli alizokuwa akitoa kuhusu upande huu sasa ambao unaongoza. Alikuwa anasema mchana tu kwamba ameona hii ili na lile, lakini Wakenya hawakuzingatia hayo, wakasema watajionea wenyewe. Kwa hivyo hapo naweza kusema kwamba tunaweza tulipuuza, na mwanasiasa anapima, anaona kwamba hawa nikiwaambia leo hii mwanasiasa labda tumeanza labda kubadilika kidogo, lakini mwanasiasa akienda tuseme kule mashambani akatoa ahadi, utaona akipigiwa makofi tu. Hata leo hii wanasiasa wangali wanaenda mahali, wabunge wengine wote, na wanatoa ahadi, wanapigiwa makofi, ahadi ambazo wananchi wanaona vizuri kwamba zitatimizwa. Kwa hivyo mwanasiasa naye amejua hilo na amejua njia rahisi ya kuendeleza mbinu zake ni kutumia uongo, kwa sababu Wakenya wanapenda hilo, mpaka wakati ambapo tutazinduka na kuweza kutathmini semi na kauli za wanasiasa na kuona kwamba hili haliwezi likatendeka, ili sasa tukaambiwa mambo ya ukweli. Na mwanasiasa anapotuahidi tufanye yale mambo ambayo tunaona baadhi ya wanaharakati wanafanya. Ulituahidi hii, mbona baada ya miezi mitatu uliosema haipo? Mwaka mmoja baadaye haipo. Sasa tukianza kuuliza, tuwe wengi tunauliza, basi sasa wataanza kuacha. Lakini sasa tunaahidiwa, tunanyamaza. Wanakuja wanatuuzia uongo tena, tunanunua uongo huo, basi wanaendelea kutudanganya kila mchana na usiku. Naam.